Kajala, Harmonize, Jembe ni Jembe na timu nzima ya Konde Gang wamesafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchi za ughaibuni kwa ajili ya project ambazo tayari wameshazipanga. Najua unatambua ya kwamba ni miongoni mwa wapambanaji ambao wamekuwa wakiziseti plani zao kila inapoitwa leo, na tayari kwa upande wa Harmonize alikuwa ameshaseti baadhi ya project ambazo anaenda kuzifanya nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo kuna exclusive interviews ambazo zitafanyika kwenye baadhi ya maradio ya nchi hizo ambazo atakuwa ameelekea. Lakini ukiachana na hilo, kutakuwa pia na baadhi ya vitu vingine. Kwa mfano, aliweka wazi namna ambavyo atafanya matamasha kuanzia Malawi, lakini pia ataelekea nchini Uingereza na ataelekea pia kwenye mataifa mengine ambayo ni nje ya hao mataifa ambayo tayari mimi nishataja. And I guess you know that. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, ninalazimika kufanya hivyo. Yaani kukusogezea hiyo story iwe moja kati ya story ambazo pia na wewe kwa namna moja ama nyingine tayari ungalitamani kuweza kutambua vile vinavyoendelea. By the way, ipi ni story yako nyingine ambayo ungetamani kukujuza ama tukujuze zaidi ama kutujuza hata wana has_billion kwa njia ya comment section? Niambie kwa njia ya comment. Lakini hivi ndivyo ambavyo safari ilikuwa, na hii ni Addition News.
Bongo Music Awards kwa mara ya kwanza leo tunazungumza na ndugu zetu waandishi wa habari. Hii ni lengo la kuwajuza Tanzania kwamba kuna kitu kizuri zaidi ambacho kinakuja kwenye sanaa yetu ya muziki, sanaa ya utangazaji, kila sekta kwenye Bongo Music Awards tumeangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wakaribishe katika place ya leo. Jambo la kwanza kubwa ni kuwajulisha namna gani tulipofikia kuanzia mchakato unaoendelea na nominate zote ambazo zimefanyika. Leo tutaenda kuwajuza vitu vingi sana mpaka hapo mchakato utakapoenda kuisha hapo Disemba. Hii ni Bongo Music Awards 2022. Leo rasmi mtajua vitu vingi. Mimi naitwa Sam Kijukuu. Mzee Kijukuu ni afisa habari wa Bongo Music Awards. Yupo founder hapa Josias Charles, lakini pia tupo na watu majaji ambao watasimamia mchakato mzima mpaka hapo Disemba. Yupo my sister Pastor Thomas, lakini yupo hapa Saint Mr. Pino, okay?
Pia.
Hiyo yuko hapo my brother Makamua, ambao kwenye macho yenu sio wageni sana kwenye sanaa yetu ya muziki Tanzania. Eh? Sio macho, mkimtizama tu wote nadhani mnawajua vizuri. Kwa hiyo nadhani kitu sahihi katika majaji ambao tumewachagua ili kuona tunapoenda kutoa hizi tuzo mwishoni mwa mwaka huu ni kitu kizuri kwenu na nyie mtakifurahia. Ni sana mengi sana kuongea kwa sababu founder yuko hapa, lakini pia atazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchakato mzima ambao unaanza sasa hivi kuelekea Disemba. Nikukaribisha sana wewe Josias Charles. Karibu sana.
Okay. Computer. Okay, habari ya saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Okay, mbele yenu mimi naitwa Josias Charles. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Millennium Stars Entertainment, kampuni ambayo inadili na uandaaji ama inashughulika na uandaaji wa shughuli mbalimbali za sanaa nchini Tanzania. Tumekuwa tukiratibu shughuli za sanaa kwa takriban miaka 5 sasa, ambapo tulianza 2016 pale mkoani Dodoma, tumefanya shindano la Dance 255 na program nyingine, na hivi sasa tunakuja na program ya Bongo Music Awards ambayo hizi ni tuzo za wasanii wa muziki nchini Tanzania. Nafahamu kwamba kwa kipindi kirefu kulikuwepo na changamoto ya kutokuwepo kwa tuzo za muziki. Kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta ya sanaa, lakini pia wakuzaji wa sanaa nchini Tanzania, tuliona kwamba kuna umuhimu mkubwa zaidi wa kuweza kuanzisha tuzo ikiwa ni sehemu ya kuweza kuthamini kazi nzuri na kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na wasanii wetu wa muziki. Tutafahamu kwamba at least kwa takriban miaka 6-7 hivi kulikuwa hakuna tuzo za muziki mpaka hivi karibuni ziliporejeshwa na serikali, lakini bado inatoa fursa kwa wadau wa sekta binafsi ama wakuzaji wa sanaa kutoka sekta binafsi kuweza kuanzisha mchakato huu wa tuzo, lengo likiwa ni kuweza kutoa hamasa, kutoa motisha kwa wasanii wa muziki kuhakikisha kwamba wanaweza kuendelea kufanya kazi zao vizuri, lakini pia kuthamini Jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanyika katika ukuzaji wa sekta ya muziki. Kwa ufupi ni kwamba mchakato huu wa Bongo Music Awards tumeanza mchakato wa kuratibu tuzo ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni, I mean mwaka jana mwishoni, wakati ambapo tulianza kufanya engagement na serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, tukawajulisha kuhusu dhamira yetu ya kuweza kuanzisha tuzo, na kiukweli tumeweza kupata ushirikiano mzuri sana kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Na mapema mwaka huu tulivyohitaji kupata vibali vya kuendesha tuzo, ni kwamba tuliweza kupata usaidizi wa hali ya juu ambao umeweza kutusaidia kuweza kufanikisha jambo hili hapa tunavyozungumza. Mchakato huu ni kwamba unaratibiwa kupitia system yetu ambayo tumeitengeneza madhubuti kwa ajili ya kuratibu mchakato wa tuzo. System hii ni system ambayo tunalenga kuongeza uwazi kwenye mchakato wa upatikanaji wa washindi wa tuzo. Ni system ambayo watumiaji wanaweza kujisajili kwenye system, data zao zikawepo pale, upigaji wa kura ukafanyika pale, na mwisho wa siku washindi wakapatikana kupitia data ambazo ziko wazi. Kwa hiyo ni mchakato wa upigaji wa kura ambao tunaamini utatusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kupata washindi katika namna bora zaidi na kuweza kuondoa minong'ono. Nakumbuka ndugu zangu waandishi wa habari, kidogo mmekuwa mkizungumza sana kuhusiana na changamoto mbalimbali zilizo kwenye mchakato wa tuzo, lakini tumeona hiyo kama changamoto na tumeweza kuifanyia kazi kwa kuanzisha system ambayo nafikiri baadhi yenu mtaweza kuishuhudia, ambayo kazi yake hii ni kuratibu mchakato wa kuingiza zile tutasema data za wapiga kura kwenye mfumo, na mchakato wa upigaji kura unafanyika moja kwa moja na matokeo yanatoka moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni mchakato ambao kwa kiasi kikubwa utakuwa umetawaliwa na uwazi wa hali ya juu sana. Kuanzia mwezi wa saba, kuanzia mwezi wa sita mpaka tarehe 30 mwezi wa saba tulikuwa na mchakato wa kupokea kazi kutoka kwa wasanii mbalimbali. Nashukuru kwamba wasanii wengi waliweza kujitokeza na kuweza kusubmit kazi zao. Lakini nje ya wasanii kusubmit kazi zao ni kwamba tulikuwa pia tumetoa fursa kwa wadau wa muziki wao pia kuweza kupendekeza zile tunasema ni pre-nomination, kuweza kupendekeza, kutoa mapendekezo ya awali ya kazi ambazo wanahisi zinastahili kuweza kuingia kwenye tuzo. Kwa hiyo tulipokea kazi nyingi na kazi zile tuliziingiza kwenye mfumo ambao ulikuja kurahisisha sasa wale wapendekezaji ama nominators, ambao tunapozungumzia nominators hapa tulitoa kipaumbele kwa wadau wa muziki. Hawa tunazungumzia presenters wa vipindi vya entertainment, tunazungumzia wanataaluma wenye ujuzi kuhusiana na masuala ya muziki, tunazungumzia watu ambao wanadili na kazi za sanaa kama DJs, lakini pia hata wasanii wenyewe walikuwa na fursa ya kuweza kujipendekeza kwenye mfumo wetu, na mfumo wetu ulikuwa una collect yale matokeo na kuyaweka pamoja ili sasa tuweze kupata watu watano ambao tunasema ni most nominated, na hawa watu watano walikuwa wanatoka na kupelekwa kwa majaji ambao pia wamefanya kazi nzuri, kazi naweza nikasema ni kazi ya kutukuka sana, kuchuja zile top 5 kwenye kila category na kuweza kutupatia nominees ambao siku ya leo nafikiri kufikia baadaye tutaweza kuziweka wazi kupitia mitandao yetu ya kijamii kuweza kujua wasanii gani wako katika category zipi. Kwa hiyo lengo kubwa la kuweza kukutana na nyie hapa siku ya leo kwanza ilikuwa ni kutambulisha mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards, lakini pia jambo la pili ilikuwa ni kutangaza sasa kwamba rasmi nominees ama waliopendekezwa katika tuzo za Bongo Music Awards, leo listi itatoka rasmi, na baada ya hapo kuanzia leo saa 6 kamili, I mean, leo saa 5:59 ama saa 6 kamili usiku, mchakato wa upigaji wa kura utafunguliwa. It means kwenye system yetu inayopatikana kupitia www.bongomusicaward.co.tz mtu anaweza akajisajili pale na akapiga kura. Kwa hiyo lakini kama unapata ugumu ku capture hiyo site, unaweza kuingia kwenye Instagram page yetu ambayo ni @BongoMusicAward ama @BongoAwards, right? Yes, and then pale utaweza kupata namna ya kuweza kuchagua wasanii ambao unahitaji waweze kushinda katika tuzo za mwaka huu.
Tuzo za mwaka huu ni kwamba tutatoa muda wa kutosha kwa wadau wa muziki kuweza kupiga kura. Tumeona ili tuweze kutenda haki kwa mashabiki na wadau tofauti tofauti, tuweke muda wa kutosha wa watu kupiga kura. Ndio maana unaona mchakato wetu sisi kidogo umechukua muda mrefu sana kwenye uratibu wake. Mchakato wa nominations umekuwa na muda wa kutosha, mchakato wa upigaji wa kura pia tutaupa muda wa kutosha. Kuanzia leo tunavyozungumza mpaka mwishoni mwa mwezi wa 11 itakuwa ni mchakato wa upigaji wa kura. Kwa hiyo itakuwa ni takriban miezi miwili na nusu watu watakuwa wanaweza kupiga kura, kuchagua wasanii wanaowahitaji ama wanaowaamini kwamba wanastahili, ama kazi za muziki, whether ni album ama ni nyimbo zinazostahili kuweza kushinda katika tuzo za Bongo Music Award kwa mwaka huu. Hilo nadhani ndilo jambo la muhimu zaidi. Lakini pia ilikuwa ni kuweza kuweka wazi zaidi kuhusiana na mchakato uliotumika kuweza kupata nominees ambao tutawaona leo. Wale waliopendekezwa ni kwamba kulikuwa na taratibu zipi ambazo zimetumika kuweza kuwapata leo. Cha kwanza ni kwamba mchakato ulianza kwa wadau wa sanaa kuweza kufanya mapendekezo, and then baada ya hapo ni kwamba kila top 5, kila category ilikuwa na watu watatu, tusema ni top 5, walikuwa wanapelekwa kwa majaji. Hawa ni sehemu ya majaji. Tuko na majaji takriban 10 kutoka sehemu tofauti tofauti ndani, na wakati mwingine tumekuwa na wengine wako nje ya nchi, lakini wote tumeweza kushirikiana vizuri sana. Kwa hiyo majaji hawa walikuwa wakipitia na kuweza kuhakiki vile vigezo vya kila nominees na kujiridhisha kwamba anastahili kuwepo katika category husika. Kwa maana hiyo sasa, mchakato wetu tukasema umekidhi vigezo vyote vya kuweza kuwapata washiriki, kwa sababu umeshirikisha wataalamu wa muziki. Tuko na mama yangu Stella Thomas ambaye ni msanii mkongwe na ujuzi wa kutosha kuhusiana na muziki. Yupo Saint Pio, ni producer wa muda mrefu, lakini pia tuko na Makamua pale ambaye pia ni msanii wa muda mrefu sana, msanii mkongwe sana ambaye pia ni mwanataaluma katika upande wa sanaa akiwa na ujuzi wa masuala ya sanaa. Lakini sio hiyo tu, tuko na majaji wengine wahadhiri kutoka vyuo mbalimbali, vyuo vikuu mbalimbali. Kutoka UDOM pale tuko na Dr. Alon Ulio, lakini pia tuko na Dr. Gervas Kasiga, wengi wanamuita Chuma, moja ya wadau wabobezi wa masuala ya sanaa. Lakini pia wapo wadau tofauti tofauti, wako wengi wengi sana. Kwa panel yetu ilikuwa ni panel ambayo ilikuwa na wataalamu ambao tunaamini kwamba walikuwa wana kila sifa ya kuweza kushiriki kwenye kupatikana kwa nominees ambao tutawatangaza kwa siku ya leo. Nadhani baada ya kuzungumza hayo machache, naweza ni yes, labda jambo lingine ambalo ni napenda kuliweka wazi kwa Watanzania ili waweze kulifahamu, kwa sababu nafahamu Watanzania walikuwa wakitamani sana kuhudhuria matukio ya utoaji wa tuzo. Ni kwa bahati mbaya kwamba nadhani hawajaweza kupata hiyo fursa kwa miaka hivi karibuni. Hivyo basi tunatangaza pia kwamba kuanzia siku ya leo kutakuwa na mfumo wa uuzaji wa tiketi. Kwa wale ambao watakuwa wamejisajili kwenye mfumo wetu wa upigaji wa kura, mtu anaweza kulipia moja kwa moja kwenye mfumo wetu wa kupiga kura. Kwa hiyo pale pale utakuta kuna sehemu ya purchase, unaweza ukanunua tiketi yako moja kwa moja kupitia mfumo huo. Lakini pia kuna njia ambayo nitaitangaza hapa ya kutumia mfumo wa Selcom. Just a minute, just a minute, okay. Yes. Kupitia Selcom watu wataweza kununua tiketi zetu pia. It means mtu akipiga nyota 150, nyota 50, nyota 1 leli, anaweza kuingiza namba ya malipo ambayo ni 60 79 06 56. Hii itamletea jina la Bongo Music Awards. Ataweza kuwa amelipia tiketi yake. Baada ya kupata ile transaction yake, ni kwamba watu wa huduma wetu watampigia na kuweza kupata details zake kuhusiana na jinsi ya yeye kuweza kupata tiketi. Lakini pia tutakuwa na wadau wetu wengine wanaitwa Lemo App. It means Lemo App ni mfumo wa uuzaji wa tiketi pia mtandao. Kwa hiyo kupitia mfumo huu tumeingia ubia na kampuni ya Lemo App ambayo tutauza tiketi zetu pia kupitia system hii hapa. Kwa hiyo tiketi zetu pia mtu anaweza kaingia pale akainstall kupitia Play Store ama App Store, and then baada ya pale atakuta event ya Bongo Music Award pale, atachagua tiketi anayohitaji kulipia. Tiketi zetu zitaanzia shilingi 50,000.
100,000, 150,000, na kutakuwa na VVIP table ambayo itakuwa na watu 10 ambayo itauzwa kwa shilingi milioni 2. Kwa hiyo taratibu nafikiri mbalimbali kuhusiana na masuala ya ticket tutaendelea pia kuupdate kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hivyo tunawaomba wadau wale watakaopata ugumu wowote kwenye upatikanaji wa tiketi wanaweza kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB